Mheshimiwa Tundu Lissu, Mheshimiwa, heshima yako.
Salama, ujambo?
Tunafurahi kukuona hapa.
Na mimi nimefurahi kukuona.
Tunafurahi kuona umejumuika nasi kwenye foundation kubwa kama hii na natamani kusikia machache kutoka kwako mheshimiwa, juu ya hali ilivyo ya Professor Jay, lakini pia kuwepo hapa kwenye foundation ambapo inazinduliwa.
Mimi mara ya mwisho nilimwona Professor Jay alipokuja kunitembelea hospitali Nairobi mwaka 2017.
Ndio. Kenya. Okay.
Alikuwa mzima. Leo nimemuona.
Okay.
Nimekuwa namfuatilia kwenye vyombo vya habari na wamekuwa wanasema amepona. Nimemuona leo, nimesikitika sana.
Okay.
Kwa sababu Professor Jay nilikuwa naye bungeni kwa miaka 5 na namjua alivyo active, alivyo na afya, alivyo yuko dynamic.
Yeah.
Leo anakuja yuko kwenye wheelchair. Nimesikitika sana.
Lakini pia kumwona akiwa katika hali hii, lakini pia anataka kusaidia watu wengine. Hii inakupa na maana gani Mheshimiwa Tundu Lissu?
Inaniambia jinsi ambavyo Professor Jay ana moyo mkubwa, ana moyo mpana, ana kifua kipana. Watu ambao wanapitia matatizo kama aliyoyapitia, unategemea kabisa atakuwa nyanga nyanga, atakuwa lakini huyu anasema hili tanuru nililopitia nilitumie kama somo kwa ajili ya msaada wa wengine. Nafikiri ni jambo muhimu sana.
Sawa sawa. Lakini pia leo tunapata bahati ya kusikiliza nyimbo zake ambazo ameziandaa kwenye extended play yake ambayo ameipatia jina la nusu mbinguni nusu kuzimu, ambapo cover yake tumeiona, pembeni ameweka fuvu, pembeni ameweka sura yake ikiwa nzima. Umepata bahati ya kuisikiliza hii?
No, sijapata, kwa hiyo siwezi nikasema chochote.
Mheshimiwa,
Okay.
Ila najua kwamba Professor Jay ni msanii mzuri.
Yeah.
Wimbo gani unaopenda Professor Jay Tundu Lissu?
Ule wa Singeli wanacheza hivi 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 hivi.
Kazi kazi. Kazi kazi.
Hiyo hiyo.
Unapenda muziki wa Singeli mheshimiwa?
Napenda mziki wa Singeli wa Professor Jay.
Okay.
Wengine sijui jui sana.
Lakini muziki wa kwetu hapa Bongo Flava ni wimbo gani zaidi unaupenda?
Kwa kweli Bongo Flava huwa sijui ni kitu gani.
Okay, okay.
Kwa samahani.
Wimbo wako pendwa ni wimbo gani?
Na nyimbo nyingi pendwa za zamani.
Natamani unitajie hata tatu. Hizo hizo mimi nataka.
Malaika, nakupenda malaika, ndio nyimbo za.
Wow. That's good. Basi tukuache uende uka enjoy. Mheshimiwa Tundu Lissu, Mheshimiwa, heshima yako.
Salama, ujambo?
Tunafurahi kukuona hapa.
Na mimi nimefurahi kukuona.
Tunafurahi kuona umejumuika nasi kwenye foundation kubwa kama hii na natamani kusikia machache kutoka kwako mheshimiwa, juu ya hali ilivyo ya Professor Jay, lakini pia kuwepo hapa kwenye foundation ambapo inazinduliwa.
Mimi mara ya mwisho nilimwona Professor Jay alipokuja kunitembelea hospitali Nairobi mwaka 2017.
Ndio. Kenya. Okay.
Alikuwa mzima. Leo nimemuona.
Okay.
Nimekuwa namfuatilia kwenye vyombo vya habari na wamekuwa wanasema amepona. Nimemuona leo, nimesikitika sana.
Okay.
Kwa sababu Professor Jay nilikuwa naye bungeni kwa miaka 5 na namjua alivyo active, alivyo na afya, alivyo yuko dynamic.
Yeah.
Leo anakuja yuko kwenye wheelchair. Nimesikitika sana.
Lakini pia kumwona akiwa katika hali hii, lakini pia anataka kusaidia watu wengine. Hii inakupa na maana gani Mheshimiwa Tundu Lissu?
Inaniambia jinsi ambavyo Professor Jay ana moyo mkubwa, ana moyo mpana, ana kifua kipana. Watu ambao wanapitia matatizo kama aliyoyapitia, unategemea kabisa atakuwa nyanga nyanga, atakuwa lakini huyu anasema hili tanuru nililopitia nilitumie kama somo kwa ajili ya msaada wa wengine. Nafikiri ni jambo muhimu sana.
Sawa sawa.
Lakini pia leo tunapata bahati ya kusikiliza nyimbo zake ambazo ameziandaa kwenye extended play yake ambayo ameipatia jina la Nusu Mbinguni Nusu Kuzimu, ambapo cover yake tumeiona, pembeni ameweka fuvu, pembeni ameweka sura yake ikiwa nzima. Umepata bahati ya kuisikiliza hii?
No, sijapata, kwa hiyo siwezi nikasema chochote.
Mheshimiwa,
Okay.
Ila najua kwamba Professor Jay ni msanii mzuri.
Yeah.
wimbo gani unaopenda Professor Jay Tundu Lissu?
Ule wa Singeli wanacheza hivi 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 hivi.
Kazi kazi. Kazi kazi.
Hiyo hiyo.
Unapenda muziki wa Singeli, mheshimiwa?
Napenda mziki wa Singeli wa Professor Jay.
Okay.
Wengine sijui jui sana.
Lakini muziki wa kwetu hapa Bongo Flava ni wimbo gani zaidi unaupenda? Mheshimiwa Tundu Lissu, mheshimiwa, heshima yako.
Salama, ujambo?
Tunafurahi kukuona hapa.
Nami nimefurahi kukuona.
Tunafurahi kuona umejumuika nasi kwenye foundation kubwa kama hii na natamani kusikia machache kutoka kwako mheshimiwa, juu ya hali ilivyo ya Professor Jay, lakini pia kuwepo hapa kwenye foundation ambapo inazinduliwa.
Mimi mara ya mwisho nilimwona Professor Jay alipokuja kunitembelea hospitali Nairobi mwaka 2017.
Ndio. Kenya. Okay.
Alikuwa mzima. Leo nimemuona.
Okay.
Nimekuwa namfuatilia kwenye vyombo vya habari na wamekuwa wanasema amepona. Nimemuona leo, nimesikitika sana.
Okay.
Kwa sababu Professor Jay nilikuwa naye bungeni kwa miaka 5 na namjua alivyo active, alivyo na afya, alivyo yuko dynamic.
Yeah.
Leo anakuja yuko kwenye wheelchair. Nimesikitika sana.
Lakini pia kumwona akiwa katika hali hii, lakini pia anataka kusaidia watu wengine. Hii inakupa maana gani, mheshimiwa Tundu Lissu?
Inaniambia jinsi ambavyo Professor Jay ana moyo mkubwa, ana moyo mpana, ana kifua kipana. Watu ambao wanapitia matatizo kama aliyoyapitia, unategemea kabisa atakuwa nyanga nyanga, atakuwa lakini huyu anasema hili tanuru nililopitia nilitumie kama somo kwa ajili ya msaada wa wengine. Nafikiri ni jambo muhimu sana.
Sawa sawa. Lakini pia leo tunapata bahati ya kusikiliza nyimbo zake ambazo ameziandaa kwenye extended play yake ambayo ameipatia jina la Nusu Mbinguni Nusu Kuzimu, ambapo cover yake tumeiona, pembeni ameweka fuvu, pembeni ameweka sura yake ikiwa nzima. Umepata bahati ya kuisikiliza hii?
No,
Mheshimiwa,
sijapata, kwa hiyo siwezi nikasema chochote.
Okay.
Ila najua kwamba Professor Jay ni msanii mzuri.
Yeah.
wimbo gani unaopenda Professor Jay Tundu Lissu?
Ule wa Singeli wanacheza hivi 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 hivi.
Kazi kazi. Kazi kazi.
Hiyo hiyo.
Unapenda muziki wa Singeli, mheshimiwa?
Napenda mziki wa Singeli wa Professor Jay.
Okay.
Wengine sijui jui sana.
Lakini muziki wa kwetu hapa Bongo Flava ni wimbo gani zaidi unaupenda?
Kwa kweli Bongo Flava huwa sijui ni kitu gani.